Tunataka kuona matumbo kwa lami. Mara, unajua mara kwa lami hakuna kucheza. Watu wa Kisumu tunapanga mambo. Kisumu hatutaki kuona watu opposition na hatutaki kuona hii brigade ya Linda Tumbo hii. Hii brigade ya Linda Tumbo yao hii hatutaki kuona. Na Sifuna, kawe ni mwanaume, kuja Kisumu.
Kisumu hoye!
Oye!
Linda Mwananchi itakuja Kisumu na ya Kisumu itakuwa mbaya mbaya.
Mbaya sana sana.
Godfrey Osotsi, seneta wa kaunti ya Vihiga, hivi majuzi alikuwa kule Kisumu, na alipokuwa kule Kisumu kuna magoons waliweza kujitokeza na wakaweza kukuja kwa hoteli ambayo Godfrey Osotsi alikuwa, na waliweza kumdhalilisha vibaya, wakaweza kumpiga, wakamjeruhi. Saizi Godfrey Osotsi yuko hospitalini anapigania maisha yake kule. But kando na hayo, kuna mshenzi mmoja ameweza kujitokeza na kuweza kuongea maneno makali zaidi na kuweza kutoa onyo na kuweza kutoa vitisho kwa mrengo wa Linda Mwananchi. Hebu tumsikize huyo mshenzi mmoja.
Bas, very nice. Now this is what we wanted. Hey, Edwin Sifuna amesema after ile rally yao ya Nakuru wanakuja Kisumu. And this is what I want to tell the team ya Linda Wananchi. Remember, Kisumu sahi ni capital city of Kenya. The war shifted from Nairobi, the war is being fought in Kisumu. Umesema ati unakuja kuweka rally Kisumu, ati watu wa Kisumu wakipenda wakuue wakumalize. It is going to be bloody. Hapo itakuwa ni noma, na wenye wataattend hiyo rally, ukiwa hapo Kisumu, we pia utatuambia ni nini unataka. So hao watu wanaenda hiyo rally ya Sifuna yenye amesema atapeleka Kisumu. Sifuna, leta rally Kisumu. Jo Kisumu winja. Wangni wadu waneno matumbo endara. Tunataka kuona matumbo kwa lami. Mara, unajua mara kwa lami hakuna kucheza. Watu wa Kisumu tunapanga mambo. Kisumu hatutaki kuona watu opposition na hatutaki kuona hii brigade ya Linda Tumbo hii. Hii brigade ya Linda Tumbo yao hii hatutaki kuona. Na Sifuna, kawe ni mwanaume, kuja Kisumu bridging, kuja Kisumu. Raundi tunataka kuona mara kwa lami mara.
But Babu Owino na James Orengo wamekuwa na haya kuhusiana na hawa goons sawa na huyu mshenzi mmoja.
Immediately. Ruto, sack this idiot. This is the most useless person in your government. Kazi yake ni kuua vijana, akishawaua anajengea hao mabibi zao widows, atanawajengea manyumba. He's creating those widows so that he can construct houses for them. So huyu PS Raymond Omolo, this is the person you should summon in Senate. Huyu ndio mshenzi, huyu ndio mtu anafanya everything, huyu PS Omolo. So kama ni vita ya goons, goons will meet goons. They can't beat us at organizing goons. Who the hell do they think they are? So wacha tutakutana tena, tunakuja rally in Kisumu. Bring all your goons and also come there. We are going to organize for a rally in Kisumu after Nakuru. Hatutaki hii upuzi, lazima iishe once and for all. We have to sort out the issue of goons once and for all. So our magoons, kujeni, will be ready waiting for you. Hatutaki kuwa intimidated. The police is not taking action. We will have to protect ourselves.
Hoye! Oye! Kisumu hoye! Oye! Linda Mwananchi itakuja Kisumu na ya Kisumu itakuwa mbaya mbaya.
Mbaya sana sana.
Tuko tayari.
Tuko tayari. Hapa ni one term.
Tuko tayari.
Ni one term. Ni one term. Hakuna mbili, hakuna mbili.
One term.
Whatever Orengo says is the law. Orengo katiba ma Kenya kende manoloso gino.
Modong'
Modong' gino chiemo.
Kuna mambo kadhaa nataka kuweza kuyaongelea kwa hii video, na kabla sijaweza kuyataja hayo maneno ama kuyasema, itaweza kuwa ni mara yako ya kwanza kutazama video hii channel na labda hujaweza kusubscribe, please take your time subscribe. Pia vile vile nakuomba uweze kulike hii video. Asante sana kwa wale wote ambao wameweza kutusupport, na pia kikubwa kumbuka kuweza ku click hiyo bell ama kuturn hiyo notification bell on, ndiposa tunapo upload video zingine nyingi YouTube itakuwa yenye kukufahamisha. So tafadhali turn hiyo notification bell on na itakuwa ni vizuri. Tukiweza kuendelea, kaunti ya Kisumu na kaunti ya Nyanza, especially pale Kisumu, maendeleo yameweza kukua kwa hizo serikali zenye zimepita, maendeleo hayajaweza kunawiri vizuri kule, kwa sababu unapata Hiyo kaunti ni kaunti yenye imekuwa na vurugu za zaidi, especially kwa hizo siasa za Raila Odinga hizo miaka mingi zenye zimepita. So wamekuwa wakiwachwa nyuma kimaendeleo kwa hizo serikali zenye zimetangulia. But sasa ni muda mwafaka kaunti ya Kisumu na wenyeji wa huko waweze kubadilisha hiyo mtindo na hiyo mfumo, kwa sababu watazidi kutengwa miaka zinapozidi kusonga na serikali zinapochaguliwa. Kwa sababu ya nini sasa kijana kama huyu akuja aanze kutoa vitisho kwa viongozi wa Linda Mwananchi? Ile viongozi wa Linda Mwananchi wamesema after rally ya kule Nakuru bado Kisumu wako wanaenda pale. Either goons watumwe pale ama wasitumwe, bado wataenda pale. Na hiyo ni vizuri, inafaa viongozi wote waweze kuruhusiwa kuenda Kisumu, hata Rigathi Gachagua aweze kuenda pale. Na unajua onyo kama hii, wananchi wanaweza kukopi kwa viongozi, kwa sababu hata wakati ile Gladys Wanga na viongozi wengine waliweza kusimama kwa kamera waziwazi na wakaweza kumwambia Rigathi Gachagua asiweze kukanyaga pale Opodo Farm kwa mazishi ya Raila Odinga. Mwananchi akiweza kusikia mambo kama haya kutoka kwa viongozi, ndio unaona hao wananchi wanakuja wanaanza kuyatekeleza, na si vizuri. Kwa saizi hivi inafaa hizi kaunti zote wananchi waweze kuruhusu viongozi waende kupiga pale kampeni. Kiongozi aweze kukuja kukuleta rally mahali pale, aweze kujieleza, aweze kukosoa wapinzani wake. After hapo ni wewe mwananchi utakuja kuamua 2027 kwa ballot. After kusikiza pande zote, either ni mbili ama ni zaidi ya mbili, umeisikiza kimakini, wewe mwananchi ndio utaenda kufanya uamuzi kwa ballot, sio mtu mwingine akuja kufanyia uamuzi. Mtu kukuja kusimama na kusema hatutaki viongozi fulani wakuje hapa Kisumu, damu itamwagika, sijui matumbo itafanya nini kwa lami. Mambo kama sio mambo mazuri. Ndiposa unaona sasa DCI na polisi wetu Kenya wameweza kulala vibaya zaidi na wamekubali kutumika kisiasa, kwa sababu unapata sasa uchunguzi kuweza kuendeshwa kwa matukio yenye yameweza kutukia kwa rally, kama ni magoons wametumwa na vurugu imepatikana pale, inapatikana sasa polisi kwa sababu wanatumia order from above, unapata sasa hawezi kufanya kazi yao vizuri, ni kwa sababu wameweza kujiingiza kwa siasa, hawako independent. Because kama ungekuwa wako na ile uhuru ya kufanya kazi bila kushinikizwa na order from above, then wangekuwa wanafanya kazi vizuri, wangekuwa wanakabiliana na hao magoons na mapema hivi. Kama magoons wameanza kuonekana hivi na kuongea waziwazi na kufanya vitu yenye wanafanya mbele ya kamera na hatujafika election ya 2027, then kwa election itakuwaje? I think itakuwa vibaya sana. Na tukianza kugrow our magoons hivi, au magoons watakuja watakuwa tishio kwa usalama wa Kenya. Baada ya hapo hao magoons kuwa tishio la Kenya, ndio utaona sasa tutaenda kupigiwa mfano kama manchi zingine zenye zimeweza kuporomoka kwa sababu ya magoons waliweza kubembelezwa hivi, wakaweza kugrow na wakaweza kuendelea. Mfano hai ni nchi ya Sudan. RSF walianza tu hivi hivi, mwisho hakuna amani mpaka saizi kule Sudan. So hao magoons, the moment itafika mahali hao wanasiasa saizi wanawalipa, itafika hiyo point yenye hao wanasiasa wataweza kuwalipa hao magoons. Watakaa hivi, watatoa wapi pesa? Ndio sasa wataanza uhalifu. Pia hata kikundi ya Mungiki walianza tu vile hao magoons wanaanza hivi na wakagrow, walikuwa tishio kubwa kwa usalama wa Kenya. So ni vizuri sana CS wa Internal Security Kipchumba Murkomen aweze kuangalia hii maneno ya magoons mapema hivi. Ni mzuri huyu Raymond Omolo, PS wa Internal Security, aweze kuangalia hii maneno mapema, though pia yeye bado anashutumiwa, but inafaa aangalie. Kama ameshindwa basi aresign. Hakuna haja vile mwanasiasa ama kiongozi ameweza kuchaguliwa na wananchi, but usalama wake uko hatarini. Sasa kama huyo kiongozi mwenye amechaguliwa ako na kila kitu, security yake hayuko guarantee, then mwananchi wa kawaida je sasa? Ndiposa unaona sasa ile wakati Linda Mwananchi wakienda Kakamega, ilikuwa washukie kwa uwanja wa Kisumu International Airport. Goons waliweza kujaa mahali pale, ili walazimu waweze kutafuta plan B ili kufika kaunti ya Kakamega, kwa sababu goons walifika pale mapema.
Uzuri wale viongozi wa Linda Mwananchi wakaweza kupokea intelligence mapema, ikabidi wakachange route. So mahali pale Kisumu pamekuwa tishio kubwa la usalama. Kuna magoons pale wanatumika kisiasa kukandamiza wapinzani. Huyu kijana akianza kusema hatutaki mambo ya upinzani hapa, yet Raila Odinga amekuwa kwa upinzani miaka yake yote. Saizi imekuwaje wewe anasema hataki mambo ya upinzani? Na Raila Odinga amewakuza kisiasa kiupinzani. So mambo kama haya ni mambo ya kuweza kushutumiwa vikali, na mambo kama haya haitakani kabisa. Wacha viongozi waende kutembea kaunti zote Kenya, waweze kuuza sera zao. Mwananchi ndiye ataamua, sio magoons ndio wataamulia wananchi vile hii Kenya itaenda. Ndiposa umeona Rigathi Gachagua amekuwa akipigwa left and right na hao magoons, but serikali wamechukua hatua yote, polisi wamechukua hatua yote, DCI wamechukua hatua yote, hawajachukua hatua yote. Na the moment DCI wanakosa kuchukua hatua yote na polisi, ndiposa unaona hao magoons wanamea pembe, sababu wanajua after all hakuna kitu mtawafanyia. Inakuwa sasa mimi nikitaka kwenda Kisumu ama kwenda mahali popote kufanya rally, inabidi hata mimi niende nikomboe magoons wanilinde. Yetu tuko na polisi, tuko na idara ya polisi ambayo wanalipwa na mlipa ushuru, but hawawezi kufanya kazi yao. Mikono yao imefungwa na wanasiasa, na wanasiasa ndio wanaweza kutumia polisi vibaya. Ndiposa sasa inakuwa before mwanasiasa aweze kutembea na goons, inabidi anaenda kuongea na polisi na kuambia polisi, niko na magoons kiasi fulani, chochote chenye utaona pale wewe nyamazie. Maisha kama hiyo itakuwaje? Siasa kama hiyo ni siasa chafu ambayo inafaa wananchi waweze kucondemn vibaya kabisa. Ndiposa unaona siasa za Luo Nyanza ziko chini zaidi. Ndiposa unaona sasa mahali kama kule Luo Nyanza, wanasiasa wote kule wanatembea na magoons na wanaruhusiwa wanatembea na magoons. Siasa kama hiyo ni siasa ingine chafu zaidi. Mimi nakumbuka wakati fulani nilikuwa kule Kisumu 2021 hapo. Nikawa tu Kisumu pale kwa stage, ilikuwa nipande gari niende mahali penye ilikuwa Siaya County, Ndori iko Siaya County, I think iko Siaya County. So ilikuwa niende Ndori. Then mtu mwenye ilikuwa na communicate na yeye ikawa simu yake iko off, hatupatani, ako off, na mimi inafaa niende kule Ndori. So nikaamua acha nitulie pale kwa stage, maybe ningoje afungue simu tu communicate na kadhalika. Then wakati hiyo ilikuwa tu 2021, corona sasa imepungua pungua hapo, ama sijui ndio ilikuwa 2021 corona ilikuwa imeshika hapo wakati huo. Jamaa akakuja mrefu hivi mweusi, jamaa amevaa goggles ya black, hauwezi mjua sura. Jamaa amevaa mask ya black, amejifunga. Jamaa mrefu hivi mweusi. Jamaa hapo hivyo akaanza tu, unaenda wapi? Nikamwambia siendi, mimi niko napumzika hapa. Na alikuwa kwa zile bus za Climax, yes, Climax. Alikuwa tu manamba hapa anapanga magari za watu wenye wanasafiri kwenda Nairobi, basi ya Climax. Then jamaa akaniambia unasafiri? Nikamwambia sisafiri mimi, niko sawa, nangojea mtu hapa. Jamaa akanianza tu kisirani hivyo. Jamaa akanianza kisirani hivyo. Jamaa aliponianza kisirani hivyo, sasa mimi nikashangaa, na nilikuwa nimeshika simu hivi kwa mkono. Jamaa akaniambia toka hapa kama usafiri, sijui nini. Hivyo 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 hivyo, unaona? Na jamaa hiyo wakati alikuwa na kisu. Na ni mchana, ni asubuhi mapema, masaa 4 asubuhi. Jamaa akaanza kunitishia. Sasa hapo mimi nikaanza kutense kwa sababu sasa huyu mtu tayari huwezi mjua sura yake. Amevaa goggles ya black, amevaa mask ya black. Jamaa akaanza kunitishia. Huku watu kwa stage pale wanamwangalia tu, hakuna mtu anafanya chochote. Mimi ilibidi nikachukua bagi yangu nikaondoka mahali pale. Nikatoka kabisa hata nje ya hiyo stage nikaenda hivi. Then nilipofika pale nje ya stage hivi, jamaa wengine wakanifuata wakaniambia, wewe hiyo simu ndio huyu jamaa alikuwa anataka. Na wakaniambia umefanya vizuri kutoka mahali pale kwa sababu huyo jamaa si mtu mzuri, angekufanyia kitu kibaya. Sasa ukijaribu kuangalia mambo kama hayo, tayari watu pale wanamjua kwa stage, but hakuna chochote atafanyiwa.
Na jamaa alikuwa anaongea mambo mabaya, yani mambo ya vitisho. Nikaona sasa nimekuja kurelate na hii issue ya Osotsi na magoons pale. Watu kama hao ndio wanatumika sasa na wanasiasa kukua magoons. Watu kama hao ndio kwa stage pale wanafanya amani hakuna pale kwa stage. Watu kama hao ndio wanaibia watu pale kwa stage masimu. Watu kama hao ndio wanatatiza amani pale kwa stage ya Kisumu. Tangu hiyo 2020, 2020, 2021 mimi sijawahi enda Kisumu. In fact hata nikisikia tu Kisumu damu yangu inatoroka kabisa. Sitaki Kisumu. Yani nimeogopa Kisumu kabisa. Nikikumbuka tu hiyo tukio then naishiwa na power na kuwa na uoga kwa sababu ya kitendo kama hicho. So inafaa saa hizi wanasiasa wa kaunti ya Luo Nyanza na Kisumu kwa jumla waweze kusafisha siasa za Kisumu. Bure pale Kisumu si mzuri. Maisha ya pale kisiasa si mazuri kabisa. Sijui wewe unaweza sema nini. Kama uko na maoni, please tupatane pale kwa comment section na itakuwa ni vizuri. Kumbuka pia ku turn notification bell on na subscribe hii channel na like hii video. Kwa sasa bye bye, tukutane kwa the next video.